Na hizi mvua zimeanza saa ngapi manake mpaka nyumba kufika kujaa kama hivi?
Okay, hizi mvua bwana zina mtiririko wa muda mrefu sasa hivi, isipokuwa zinakwenda kwa vipindi na mara nyingi zinanyesha usiku, watu wamelala, wengine wanajikuta wameamka wako wanaelea kwenye maji. Kwa hiyo ni mvua zinazoendelea na drainage hatuna, mitaa imefungwa. Kwa hiyo ni mtihani kusema kweli mkubwa uliotufika. Kwa hiyo tunaomba misaada watu mbalimbali ya kuweza kutusaidia angalau njia za kupata maji na tupate kufanya mambo yetu ya kimaisha, sababu tunashindwa kwenda kwenye shughuli za maisha kila siku. Huwezi kutoka ndani wala kuingia, maji yamefunga mpaka mageti.
Haya, kwa ambao wanatusikiliza, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Kama mnavyoona, nyumba ya mzee Masudi Basra imepata mafuriko. Mzee wangu, kuna watu ambao wapo tunawaona wanatoa maji kama unavyoona hapo, watu wanatoa maji kule yaliyo ya mvua ambayo yamejaa ndani ya nyumba yako, imekuwa kama puli. Je, maji ambayo wanayatoa yanaelekea wapi? Na nyumba ngapi ambapo hapo mtaani unafikiri kwamba zimepata mafuriko kama nyumba ya kwako?
Okay, hapa nyumba haya maji wanayotoa ni vijana tumewaajiri hapa kwa gharama kubwa, wanayamwaga kwenye uwanja, lakini hata sehemu ya kuenda bado hajaweza kupata sehemu, kwa sababu nje bado maji ni mengi, yameblock sehemu nyingi. Nyumba hapa zaidi ya nyumba 50 maeneo haya watu wamehama, nyingine zimekufa, maduka, magenge, maji yamejaa. Ukitoka nje ya barabara hapo unatembea maji yako kwenye magoti kupanda juu. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo kubwa sana yani. Kwa hiyo tunaomba tuangalie kwa jicho la huruma, tupate angalau serikali za mitaa tu turekebishia maeneo, kwa sababu tunashindwa kuzalisha katika kuzalishia taifa, sababu bila kutoka tupate income ya kuingia kwenye taifa.
Asante sana. Swali la mwisho ambalo nataka kuuliza mzee Masudi kwamba umesema kwamba maji yanafika kwenye magoti, labda utuelezee tu hapo mtaani ni kitu gani kinachosababisha mpaka maji yakwame, labda maji yasiende, maji mpaka ya mvua inaponyesha yanaingia katika majumba ya watu. Ni kitu gani kinachosababisha kwa mtazamo wako wewe unauona mpaka kufanya kuathirika kwa nyumba nyingine hapo kupata athari ya kuingia maji ndani?
Kinachosababisha maji mpaka yanaingia kwenye majumba ya watu, maji hayana njia ya kwenda baharini. Hapa ni karibu na bahari, lakini ujenzi holela, hakuna street, hakuna mitaro, ujenzi holela. Kwa hiyo maji yameblock. Kwa mvua ikinyesha, maji yanaweza kukaa zaidi ya mwezi, ni mpaka jua litoke lichanganye, yanyonye chini ardhi yakaushwe na jua. Kwa hiyo kusema kweli ni tatizo kubwa sana yani. Tungeomba mamlaka husika zituangalie katika hili, na sisi ni raia tunapata shida, tunashindwa kuzalisha mali, tunashindwa kuleta income za serikali kwa ajili ya matatizo kama tuko ndani tu. Sasa hivi kuna watu wana mwezi hapa wako ndani.
Asante sana mzee wangu Masudi kwa kuwa mkarimu nasi wa kuongea na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tunawapeni pole tu kwa wale wote ambao mmepata mafuriko haya. Poleni wa Tanzania, poleni wa Kenya, poleni East Africa na poleni ulimwengu mzima ambao umepata maafa haya ya mvua. Kwa kweli inasikitisha sana. Labda neno lako la mwisho kwa wakazi ambao wako hapo unakaa nao na kwa Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla, unataka kufikishia nini ujumbe wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu? Kwako mzee wetu Masudi.
Neno la mwisho kwa watu wa Magogoni, mwisho wa bajaji, Mikadi na Kigamboni yote kwa jumla, tunapojenga tujenge, tuache vichochoro, tuache drainage za maji, hata kama ni za kienyeji, lakini tuache mitaa ili inapotokea mvua, kwa sababu mvua hazina guarantee. Mvua ni siri ya Mungu, inakuja anytime, wakati wowote, sio? Kwa hiyo watu tuwe makini, na serikali, mamlaka husika ziwafuatilizie watu katika mambo ya ujenzi haya, sababu binadamu kila mmoja na mawazo yake. Mtu anaamua kujenga tu, angalie athari ya mvua. Mvua ina athari kubwa sana, mvua zinaua. Sasa hivi tumepoteza watu wengi mvua hizi za miezi miwili mitatu.
Tanzania hapa tumepoteza watu wengi, zaidi ya watu hata 200 wameshaondoka, ukisikiliza katika vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo mimi natoa angalizo, tuwe makini ili kwa mambo yanayokuja baadaye. Mvua wamesema zitazidi kuwa kubwa hizi, na kweli kuna mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi, mvua zimebadilika, zimekuja kubwa. Hata kima cha bahari juzi jamaa ananiambia kimeongezeka maji yalivyojaa. Kwa hiyo hayo ndo maoni yangu.
Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Kwako Dr. Patrick Nigula kutoka all the way kule Columbia, South Carolina. Asanteni sana kwa kutuangalia, tunawatakia siku njema.